Malezi kwa ujumla, haki ya kila mzee ni kumwelesha mtoto wake maadili mema ya dini yetu. Na haya malezi lazima tunayapata wapi? Kwanza tunayapata katika dini yetu aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza katika madrasa zetu za chini kabisa kusoma elimu ya Qur'an ili kumjenga mtoto kupata imani ya dini yake. Haya yote kuonyesha mtoto yule kuyaacha yale ambayo yote ni haramu ambayo amekatazwa. Tujalie leo nazuka mambo tofauti tofauti katika ulimwengu wetu, watu wajai kiimani kwamba imani aliyojengwa Mtume kwa na Mola wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala, haya ni kuyashika yote yataondoka katika jamii zetu na malezi yetu kwa mazuri. Lakini nawasihi wazee na kwa jumla tuisome dini yetu ili tupate malezi mema. Dini yetu ni mfumo mzima wa maisha.
Lakini pia wanatakiwa wazazi kama wazazi iwe wako mbele zaidi kuliko wale ambao wamekuja, kwa sababu wale wamekuja na kesho wataenda zao, na wao wamekuja kutoa changamoto, ila ambacho watakiangalia ni mshahara wao baadaye. Lakini kama serikali sasa hivi inaangalia makini zaidi kwamba mtoto azidi kupata elimu ya hali ya juu, na elimu hii ambayo kwamba sisi tunahamasisha sana kwamba watoto baadaye waepukane na masuala ya wizi na mambo mengine kama hayo, ambao kama sasa hizi jamii imekuwa na imani dhaifu ya kwamba mtoto akishikwa bega ya binadamu ametolewa nyeti zake. Kwa hiyo hili litakapokuwa watoto wamesoma madrasa na kupata elimu ya sekula ambayo iko juu zaidi, ni kwamba hatudanganyika na mambo kama haya.
Wazo langu na maoni yangu kwa wazee ni kuwa wakubali kutupa mashirikiano, kwa sababu ni mambo magumu kidogo, lakini lengo sisi si kuwaonea wala kuwafanyia hujuma yoyote, isipokuwa ni kuwaelekeza katika misingi iliyokuwa sahihi ya kimaisha. Kwa hiyo tushirikiane kwa hilo ili tupate kufanikiwa katika sherehe yetu, ili kuweza kuondosha uhalifu na
Dini. Tukubali wenetu kusimamiwa. Ila tusinungunike. Hauliwi huyo. Huyo atanyoka tu na atakaa sawa. OCD kashasema pale kwamba wankwenda kijiji gani hakuna tena wizi sasa. Wao wenyewe washakaa sawa. Allah atuzidishie inshallah.
Kwa sababu leo unazungumza hapa mbele ya jamii zetu tulipo hapa. Kesho kuna kwenda kesho kiama utaulizwa. Na kule kila mmoja ni mchunga. Na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Sasa utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kama tuganishinda huyu? Haiwezekani, tupambane. Tuhakikishe kwamba jamii yetu inakwenda vizuri.